Ametoa milioni 2 wapi? Sijui nimetoa milioni 2 mahali fulani. Namwambia jamaa wa kitendawili, my friend, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua bilioni 50 pesa ya serikali tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini. Si kazi ni kazi? Si kazi ni kazi? Na mnajua nyinyi watu wa Voi, tuambiane ukweli, iko madharau hii Kenya ambayo lazima tukomeshe. Si mlisikia hawa jamaa wa kuzimia ati walikuwa wanasema ati tufunge biashara ya bodaboda, ati kuna wakora wengi. Mkasikia jamaa wa kitendawili juzi anasema ati atafunga biashara ya mitumba, ati wanauza nguo ya maiti. Ah, bwana, hiyo ni madharau, si madharau hiyo? Namwambia mzee wa kitendawili, tafadhali bwana, hata kama nyinyi mlizaliwa hapo familia ya juu na sisi tumezaliwa hapa familia ya chini, sisi tunavaa mitumba, lakini hata sisi ni Wakenya. Tafadhali punguzeni madharau kidogo, tafadhali punguzeni madharau. Ama ni aje? Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Kwani si mitumba ni nguo kama nguo zingine? Nauliza nyinyi watu wa Voi, mimi nikisimama hapa, mimi nimelelewa na mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi leo ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwani iko shida gani? Iko shida gani? Mimi nawauliza, hii madharau hii lazima tumalizane nayo mwaka huu. Hawa jamaa wapunguze madharau kidogo. Hata sisi ni binadamu, sisi hapana maskwota, na sisi si wageni, na sisi si watu waalikwa hapa. Tuko Kenya na hatuondoki. Watazoea kukaa na sisi hapa. Ama ni aje? Itabidi wazoee kuishi na sisi. Ama mnasemaje Voi? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Mnakubali tuondoe madharau, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuondoe njaa? Hebu nione wana wanasema mnataka tuungane pamoja, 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 pamoja. Harambee! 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 UDA! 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 Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu watu wa Voi. Naomba kura yenu jameni, mtanipatia kura yenu? Wangwana wa Voi, naomba kura yenu. Mtanipatia kura yenu? Mtanipatia kura yenu? Hebu nione wale anasema kura ni ya Hustler, ni ya Hustler, ni ya Hustler, ni ya Hustler. Sasa haya, wale majamaa, si nilisikia kwamba wale majamaa walikuwa hapa, ati walikuwa wanaongea mambo yangu. Mimi nataka niwaambie jamaa wa ile kuzimia, wale majamaa ya kuzimia, mimi nimetengeneza commitment, mimi nimetoa ahadi ya kwamba zile shamba zote hapa pwani ambazo hazina, ambazo zile zinaitwa absentee landlords, tumesema tutachukua pesa ya serikali tununue shamba ekari milioni 1 tuwapatie wale watu wote bado wanaishi kama maskwota katika pwani hii. Wacha mimi nirudie, wacha mimi nirudie, kwa sababu nasikia wakati nilisema hiyo walikuja hapa wakiwa wamechanganyikiwa na wakiwa na tumbo joto. Wacha mimi nirudie, nimesema ya kwamba vile tulifanya kule Rift Valley na sehemu zingine, pesa ya serikali, absentee landlords wote tutachukua pesa ya serikali tununue ekari milioni 1 hapa pwani na tuwasaidie wale watu bado wanaishi kama maskwota hapa pwani, tuwapatie ardhi waweze kuishi kama Wakenya wengine. Nilisikia walikuwa wanasema sijui mambo ya eka 2,000. Mimi nataka niwaambie jamaa wa kuzimia, tafadhali, nyinyi kama mnataka tuongee mambo ya ardhi, Karibuni, kujeni tuongee mambo ya ardhi. Na nyinyi leteni risiti ya ile shamba mumenunua, na mulete ni nani mlinunua kutoka nani. Sisi tutakuja na sisi na risiti yetu na nani alituuzia. Nyinyi mtuambie ile ekari karibu 100,000. Ndio kama tunaelewana? Ile karibu ekari 100,000. Nyinyi jamaa wa Azimio muko na shamba karibu ekari 100,000 hapa pwani. Mlinunua kutoka nani? Mlinunua shilingi ngapi? Na mlinunua lini? Na mkuje na risiti zenu. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Wacha kuongea mambo ya ekari 2,000. Ekari 2,000 ni kidogo, na kila mtu akuje na risiti yake. Ama tunaelewana? Tuko pamoja? Na akuje ni nani alimuuzia. Wacheni kutuhadaa, na hamuwezi kututisha. Tafuteni wa kutishwa, ama namna gani? Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Jambo la pili nimesema, kwa sababu wakati nilisema hiyo maneno ndio walikimbia hapa. Nimesema tarehe 10, kwa mapenzi ya Mungu, Mungu akiniwezesha niwe rais wa Kenya, ile port operation yote tutarudisha ikuje Mombasa hapo pwani tarehe 10. Mimi nitasign executive order ya kurudisha ile port operation yote irudi pale Mombasa, kwa sababu Mombasa sasa inakaa kama mahame na watu wachache wanajinufaisha. Wale walikuwa wanaongea hapa na mdomo mrefu mrefu, wao ndio wamenufaika na ile mambo ya port operation ambayo ilipelekwa kule Nairobi na kwingine. Watu wa hapa Voi, mnanielewa? Hawa majamaa waambie ya kwamba tuko tayari, sawa sawa. Na ule mzee wa kitendawili, si mumeona ameanza kuleta ile story yake? Oh, mara ako na shida na register. Oh, mara ako na shida na Chebukati. Oh, mara ako na shida na IEBC. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, please, usituletee kasheshe tena. Tarehe 9 mwezi wa 8 ndio siku ya uchaguzi, na Wakenya wako tayari kuchaguana. Na mimi bwana kitendawili, wacha kusumbuana na IEBC, wacha kusumbuana na Chebukati. Wewe haushindani na IEBC, hushindani na Chebukati, unashindana na huyu hustler. Na mimi niko tayari,